Jumla ya filamu 189 kutoka filamu 840 zilizokusanywa katika mikoa 25 zimeingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za filamu msimu wa 2022. Katibu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Daktari Kiago Kilonzo anasema filamu zinazowania tuzo msimu huu ubora wake umeongezeka.
Katika fani tumeshuhudia ubora katika ubora wa picha katika filamu nyingi, ubora wa sauti, uongozaji, hata uigizaji wenyewe. Kwa yeyote ambaye amefika hatua hii, na hii niseme kwamba hakuna upendeleo, hii naitamka kwa herufi kubwa, hakuna upendeleo. Yeyote ambaye amefika hatua hii amefika kwa kazi aliyoifanya.
Wasanii ambao filamu zao zimeingia katika mchujo wa kwanza wanasema wanaamini wataibuka kidedea, kwani wametengeneza filamu zenye ubora wa hali ya juu.
Ubora wa picha, sauti, lakini pia katika waigizaji wenyewe pia. Kwa sababu hivyo vitu vyote vinaendana. Ukipata ubora wa picha, ubora wa sauti, maana lazima upate pia ubora wa kazi inayofanyika kwa msanii mwenyewe.
Na watu waliona kweli wameshinda kweli, kwa sababu kazi za wale walioshinda zilionekana. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata safari hii huu mchujo utakwenda vizuri sana, na naamini kabisa kila mmoja ataridhika.
Tamasha la tuzo za filamu zitafanyika jijini Arusha Desemba 17, ambapo filamu za awali 189 zitachujwa kupitia kura za